Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko juu ya daraja jipya la Selander jijini Dar es Salaam au lililopewa jina la Tanzanite lililozinduliwa rasmi Februari mosi mwaka 2022. Daraja hili lina urefu wa kilomita 1.3 na barabara unganishi zikiwa na urefu wa kilomita 5.2 lililojengwa kwa gharama ya zaidi ya bilioni 243. Na wakati huu wa usiku tukaona si mbaya tufike hapa ili kuangalia ile mandhari nzuri ambayo tulikuwa tukiiona katika picha mbalimbali zinazotambaa mitandaoni ili tuweze kuishuhudia na kuzungumza na baadhi ya watu wanaopita katika maeneo haya. Lakini kwa bahati mbaya sasa tumefika hapa tukakuta taa hazijawaka na watu wakiwa wanaendelea kupita kwenda huku na kule katika hali ya giza. Licha ya kuwepo na giza, lakini watu walionekana kuwa na furaha wakiwa wanapita huku wakipiga picha kwa kutumia simu zao, wakirekodi video kwa kutumia simu zao, wakiwa katika vyombo vyao vya usafiri. Japo baadhi wanaonyesha ule wasiwasi wao kwamba hali ikiwa hivi inaweza ikawa ni hatarishi kwa usalama wao. Na baadhi walipata nafasi pia ya kuzungumza na Mwananchi Digital na wakaelezea kile ambacho wanakiona na nini furaha yao baada ya kuzinduliwa kwa daraja hili.
Kwanza imepunguza foleni. Imepunguza foleni sana kiasi kikubwa sana. Pia imeturahisishia sisi madereva, kwa sababu kama ukitaka kuzungukia Selander sasa hivi napita hii ya moja kwa moja shortcut tu.
Okay. Tofauti na zamani, sasa hivi unatumia muda gani?
Kama unaenda Masaki kama dakika 13, lakini sasa hivi unaweza kutumia labda kama dakika 10 au dakika 9. Hapa taa wangejitahidi taa ili ziwepo taa za barabarani kama zile ambazo za nani zinazowaka nani, yani kama ilivyo kama daraja la Mwalimu Nyerere. Maana pale ukipita na kwa safi. Sasa kiza kama hii unajua mara nyingi inakuwa watu hamwezi kuonana, hata mtu ambaye ana mazingira ya kunani anaweza akafanya chochote anachokitaka kufanya sababu ya kiza iliyopo hapo.
Daraja limefunguliwa, linakusaidiaje sasa?
Nasaidia kuepuka foleni.
Okay. Leo ni siku ya kwanza limezinduliwa, lakini pia taa haziwaki. Lolote la kuzungumza?
Ndo taratibu zitawaka tu, kama zimewekwa lazima zitawaka, kwa hiyo ni taratibu.
Lakini kutokuwepo kwa taa leo kunaweza kuwa na athari zipi unahisi?
Hapana athari, kwa sababu labda kwa watembea kwa mguu, kwa magari yana taa, kwa hiyo sidhani kama kuna athari. Kwa sababu ni barabara, kwa daraja tunaona kwa chini, lakini kwa juu ni barabara tu kama kawaida. Yaongezeke tu madaraja mengi kama haya. Kuepusha foleni.
Tulikuwa hapa tangu saa 3 usiku na sasa ni saa 5 usiku, tunaondoka juu ya daraja jipya la Selander. Mpaka tunaondoka hapa bado taa hazijaweza kuwaka. Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuangalia namna inavyoweza kuboresha mfumo mzima wa umeme katika eneo hili kama ilivyokuwa katika daraja la Nyerere ili kuondoa zile athari zinazoweza kupatikana. Lakini baadhi wamehusisha suala hili kuwa huenda linaweza kuwa linachangiwa na changamoto ya umeme ambayo ilitangazwa hapo awali. Kutoka hapa katika daraja la Selander, jina langu ni Aurea Simtoe na mwenzangu ni Peter Edson nyuma ya kamera. Hadi wakati mwingine, bye bye.